Thank you. Thank you. Thank you.
Asante.
Nashukuru sana.
Thank you.
Nashukuru sana kwa wandugu wote.
Thank you to all the people who came.
Kwa kweli sijui niseme nini.
I don't know what to say.
Kwanza nahitaji mbele ya yote mnisaidie tafadhali.
Before all, I'd like you all to help me.
Benu na mwe bondo eh? Babondo oye! Babondo oye! Mbofurahi batana.
Are you not happy today?
Babondo oye! Kongo oye! Kakoko oye! Batane imane topikele kakoko akeke batane.
Let's all stand up and cheer for
Make some noise for Kakoko! Akeke batane akeke! Makole manga, makole manga.
Well done.
Makole manga, nashukuru sana.
Well done. Thank you a lot.
Kwa kifupi,
To make it short,
acha niseme hivi.
I'd like to say,
Najua kama wandugu ambao walinitangulia hapa mbele
I know that the people who came here first,
waliongea maneno ya msingi na ya kujenga.
they spoke a lot. They spoke a lot of things, encouraging words and important words.
Na mshukuru ndugu Adolf kwa mashauri.
I thank Brother Adolf for the advice.
Namshukuru ndugu mzee Nyamachabo kule nyuma,
Thingy Brother Nyamachabo at the back.
dada Delphine mmechangia mashauri mazuri ya kujenga,
Sister Adelphine, you added on very good advice.
na vile vile dada Furaha kama msemaji wa jamaa ya Wabondo hapa Boburu.
And Sister Furaha, as the speaker of the community of Boburu here.
Kwa hiyo tunashukuru sana,
So we thank you a lot.
na kwa kifupi,
And shortly,
acha nimkaribishe Kakoko katika familia kubwa ya Wabembe ambayo kwa leo tunakutembelea.
let me welcome Kakoko in the big family of Babembe, where today,
Kama utachangia mawazo ambayo uliojifunza university,
if you give your advice and from what you went through at university,
utaichangia kwa kuendelesha hii familia ipate kwenda mbele,
you will contribute by helping this community go forward.
na kila mara ukuwe nakumbuka hii keki ambayo tunakupigia
And every time to remember this cheer that we gave you.
kukaribisha.
Sikiliza vitu ambavyo vinaongelewa hapa tafadhali, maana vina msaada kwa njia moja au nyingine kwa kila mmoja wetu aliyoko hapa.
I'd like to see one person sitting quietly and being respectful and also listening to what's being said here because it's important.
Nashangaa bado ninaomba watu wakae kimya, lakini bado naendelea kuwaona watu wanaopiga kelele, niko nawaona tu wanaendelea kuongea.
I'm surprised because I'm telling people to be quiet, but I still see people talking and more and more people talking.
Kwa hiyo ratiba yetu inaendelea namna hii.
So our program continues.
Naomba tafadhali nimkaribishe.
I'd like to welcome
For this day today.
kwa siku ya leo,
And I'm gonna say this is so very big day for my ministry.
na hii ni siku kuu sana kwa kazi yangu.
I'm gonna say so very wonderful day
Ni siku ya mzuri sana
to see my spiritual son
kuona mtoto wangu wa kiroho
just getting graduate.
ana graduate.
Because
Mtoto wake
You see, when someone gives birth to their child,
hiyo siku kunafanyiwa yani sherehe kubwa sana,
that day there's a big party.
na lakini sherehe kubwa au kitu kikubwa ni kukomalisha mtoto.
But the biggest party or something very big is to raise a child.
Na kukomalisha mtoto sio kusema
And to raise a child is not
unamkomalisha anakomala na kuwa mtu mzima.
to make sure that they grow and they become an adult.
Inafaa kukomalisha mtoto
To raise a child is
kielimu,
education-wise and social-wise and which other ways.
kisocial na aina zote zile. Nashukuru sana familia ya Kakoko.
I thank the family of Kakoko a lot.
Kakoko haiko mtu wa mtu moya,
Kakoko is not a child of one person.
ni wa watu yote.
He's the children of many people.
Na ndio maana Wabembe walikuwa wakisema
And that's why Babembe said,
nabota wanie mwana
I gave birth to my child for all the women and for all the men.
wabaachana bose wabalumia na bose. Mtoto ni wa ule ambaye anakawia hapa duniani.
He is the child of whoever stays here in the
Obine mangasa. Obine mangasa.
Sawa?
Shukrani kwa wazazi wangu kwa yote mlionifanyia, kunitoa akili ya kitoto kufika hapa nilipo. Natoa shukrani zangu kwa elimu na hekima mlionifundisha Baba, sitoweza kuwalipa.
Bwana wewe, mimi sina cheza wewe. Unasikia? Usikale humu. Mama. Cheza cheza.